Right.
Mambo ni vipi mwenetu wa nguvu ambaye siku zote umekuwa ukifuatilia Adventure247 TV na kufuatilia Red Cup Show from Adventure 247. Okay, sisi kama Adventure tupo Instagram, tuko Facebook pamoja na Twitter kama Adventure247 TV, lakini mitaa ya YouTube unatupata kama Adventure247 Media. So cha kufanya ni kutufollow kwenye social media za kwetu. Hapo unazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tupo kama Adventure 247 TV kama nilivyowaambia, lakini mitaa ya YouTube sisi tupo kama Adventure247 Media, so you can just go and subscribe our YouTube channel, then ukawa mwenetu wa nguvu na mwenetu wa karibu sana sana sana. So kabla sijapeleka kwenye stories za leo kwenye Red Cup, tukawasikiliza Bantu Spices, hao ndio wenetu wa nguvu ambao wanakuwa wanatupa shavu la kuwa humu ndani kila siku ya Jumamosi mida kama hii hapa, alafu we'll be right back.
Premium quality. The true taste of Tanzania. Abantu Spices.
Okay, so kwenye Must Watch leo nataka tuizungumzie Morbius. Hii movie rasmi imetoka Aprili 1, 2022, lakini katika list ya movies ambazo zilishawahi kuahirishwa mara nyingi nyingi sana, yani release date yake ishawahi kutangazwa mara kibao alafu inapita hawaja release, ni hii movie. Yani toka kipindi kile tunahangaika na corona kule, walishatangaza kwamba hiyo movie itaachiliwa ama itatoka, lakini ilikuwa haitoki kwa sababu nyingi nyingi sana, lakini finally wakaja kuiachia Aprili 1, 2022. Sasa nataka nikupe story kidogo kuhusiana na hii movie, alafu nikupe sababu ya kwa nini uende ukaicheki hii movie. Hii movie storyline yake ni kwamba kuna madogo fulani hivi ambao wanakuwa wapo kwenye kama shule ama tuseme ni facility, wanakuwa wamewekwa kule, wanapewa uangalizi special kwa sababu hawa watoto wanakuwa wana ugonjwa ambao unakuwa ni kama una lack ama wana lack baadhi ya vitu kwenye DNA yao, issue ambayo inawafanya wawe wanabadilishiwa damu kila baada ya muda fulani, lakini pia inawafanya wawe na ulemavu, yani hawezi akatembea, anakuwa tu amekaa, yani unakaa unasubiri tu maisha yako, unaishi kwa matumaini nini, yani anakuwa ni anatembea, kama ni kutembea anatembea na magongo, yeah, like that. So wanakuwa wamewekwa kwenye facility ambao wanakuwa wanaangaliwa. Sasa kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa Morbius. Morbius yeye anakuja kuwa na mwanaye ama rafiki yake anaitwa Milo ambao walikuwa kwenye hilo eneo. Sasa siku moja mashine ya yule mwenzie yule Milo ikawa imefeli. Morbius akawa amechukua kidude cha kalamu akamwekea, alafu ile mashine ikafanya kazi. So design kama mwalimu wake akaona huyu dogo ana akili sana. Yaani hichi kitu kilikuwa kichukue muda sana kurekebisha, lakini yeye akacheki tu kalamu akaona kakaduni kikaeka hapa hii mashine inafanya kazi. So kutokana na actions nyingine ambazo walikuwa wanazifanya wakaona kwamba huyu dogo huyu Morbius ana akili sana, so akaamua kumtafutia scholarship, akawa ameenda kusoma huko. So alivyomwacha huyo rafiki yake akamwambia kwamba mimi naenda kusoma lakini naenda kutafutia ama naenda kutafuta dawa kwa ajili yetu, yani ili nao siku moja waje kuishi maisha ya kawaida kama watu wengine, aje kugundua dawa ambayo itawafanya wale watu wote ambao wana ule ugonjwa waweze kuishi. So after 25 years yule jamaa yani Morbius anakuja kuwa daktari mkubwa sana, anaitwa Dr. Morbius. Anakuwa na umaarufu kwa sababu ni mtu ambaye aligundua artificial blood ya watu, damu kabisa ambao wanaongezewa watu wanaishi, lakini ni ya kutengenezwa, yani yeye ndo aloigundua. So akawa ameokoa maelfu na maelfu ya maisha ya watu, akawa very famous. Lakini alikuwa anaendelea na experiment yake ya kugundua kile kitu ambacho kilikuwa kina misi kwenye DNA yao. So akaja kugundua kwenye popo kuna hiyo kinachomiss kwenye DNA, kwenye DNA ya popo kuna kile kitu ambacho kina miss kwenye damu yao. So akawa anaendelea kufanya majaribio mbali mbali akifeli mpaka baadaye akaja kufanikiwa sasa yale majaribio. So akawa ametengeneza dawa tatu. Moja akajidunga, walikuwa wameenda kufanya experiment katikati ya maji kwenye bahari huko mbali na watu, ili hata chochote kikitokea basi asiwe amedhurika mtu. So kilichotokea baada ya kujidunga ile antidote ni kwamba aligeuka kuwa beast, yani like you know, akawa ni mtu fulani hivyo wa kutisha. Aliua watu wote waliokuwa kwenye ile meli except mwanadada mmoja tu ambaye alikuwa ni daktari mwenzie, na pia kidesign kama walikuwa wanaelewana nini kwenye mambo ya mahusiano, alikuwa anaitwa Martin. So akawaua wote, then akafuta footage zote baada ya akili kumrudia.
Ili kusiwe na ushahidi kwamba alihusika, then yeye akajump kwenye maji akasepa, lakini akawa amepiga pia simu ya emergency, so yule dada atakuja kuokolewa kule kwenye ile meli. So wakaja wakamuokoa, lakini wakakuta watu wote wamekufa, hamna ushahidi wowote, so issue ikawa inaisha hivyo, japo upelelezi ulikuwa unaendelea. So huyu kaka sasa baada ya I mean Dr. Morbius baada ya kujidunga ile dawa inakuja na impact, anatakiwa awe anajiongezea damu ama anakunywa damu nyingi, na nilikuwa ni ilianza kwa masaa 6 nafikiri, ikawa inashuka kila baada ya muda fulani inabidi unywe damu, na usipopata unakuwa weak, unaumwa, yani inakuwa ni kama una roast, yani kama unakuwa unakunywa madawa ile, yani kama mnavyoonaga si tuseme kina nani wanavyokuwa wanatamani damu, yani si zombies, si vampire, yani lazima anywe ili azidi kuwa na nguvu, la sivyo anakuwa kama ni mgonjwa. So siku moja akaja kutembelewa na Milo, tayari ni mkubwa kabisa, akaja kumtembelea kwenye ile facility yake, akashangaa anamuona anatembea nini, lakini alimkuta akiwa anateseka kutokana na ile damu. So akamwambia mwenzie, yani Dr. Morbius, kwamba basi ampe ile dawa kwa sababu alikuwa amefanikiwa. Dr. Morbius akamwambia like, ni kweli nimeshatengeneza, lakini ina impact kubwa, inakubadilisha, unakuwa kama hivyo, ibidi uue watu nini upate damu, au basi utumie damu artificial. So yeye akamnyima, lakini yule jamaa alichukua akaenda kuitumia, so akaanza kuua watu nini, lakini sasa Dr. Morbius ndo anakuwa in charge, anapelekwa mpaka jela bla bla. Baadaye sasa, to cut the story short, huyu jamaa akaja kugundulika kwamba aliiba ile dawa na yeye ana power kama zile za Dr. Morbius. Sema yeye akaja kuwa villain na akawa anaua watu tu randomly, ajali nini, akiwa popote tu anatumia. Yes, so akawa maadui yeye na Dr. Morbius kwa sababu alikuwa anamuona yule ni mbinafsi, hataki na yeye apone. Akaja kumuulia demu wake yule daktari wa kike sasa. So yes, wakawa ni maadui wakubwa. Mwisho wa siku yakatokea mambo mengi mengi sana, lakini Dr. Morbius akafanikiwa kutengeneza antidote ambayo ilikuwa ni ya kumrudisha awe neutral, kumuondolea ile DNA ambayo alikuwa amejidunga ile yenye ile nini ile DNA ya popo. So movie inaisha is like ameshamdunga ile, sasa sema hawajaonesha what will happen next, lakini vyema ukaenda kuicheck kwa sababu story yake ni nzuri sana, huwezi ukawa bored wala huwezi ukajutia kabisa kuchukua muda wako kuicheck hii movie. Humu ndani utakutana na Jared Leto ambaye ndio amecheza kama Dr. Morbius, utakutana na Matt Smith ambaye amecheza kama Loxias, lakini ndo Dr. Morbius alikuwa anamuita Milo, lakini utakutana na Michael Keaton, lakini utakutana na Adrian Arjona ambaye amecheza kama Martin, yani ile demu wake na Dr. Morbius. Utakutana na Tyrese mtu mzima amecheza humu ndani, lakini kama afisa polisi amecheza kama Simon. Lakini utakutana na Jared Harris, huyu ni mentor wa Dr. Morbius, ndio alomsaidiaga mpaka akaja kupata scholarship bla bla bla. Watu ni wengi sana humu ndani, sasa fanya kama unaenda kuicheck alafu utakuja kunipa comment yako umeionaje hii movie. Lakini kama umeshaicheck usiache ku drop your comment hapo chini, hii movie unaionaje kwenye scale ya 1 to 10 unaipa ngapi? Ngapi out of 10? So you drop your comment, then mimi nitakuja kuruka nayo the next show. Siku zote kwenye fashion ama ubunifu wa mavazi, kila designer huwa anatamani kutoka kivyake. Kila designer anatamani anayemvalisha ile nguo ama hata kama ni yeye anavaa ile nguo iwe ya kiutofauti sana. Na kwenye fashion kitu cha kiutofauti ndicho ambacho huwa kinapigiwa salute sana. So kama ni nani kapendeza, no, nani kavaa unique, nani kaonekana tofauti, nani kafanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika, nani kaenda extra miles kwenye creativity ya mavazi. So Vogue, ile ambayo ni gazeti ama jarida maarufu duniani, wametoa picha za mamodels juzi kati hapa this week. Hao mamodel wamevalia nguo, mfano mwingine akavaa suruali ya jeans, then imewekwa majani kama nyasi zimeota kabisa kabisa and they are alive greenish kabisa. Lakini kuna hao wengine wamevaa kama makoti yameoteshwa kama ukoka kama sikosei, au nyasi fulani hivi na viatu pia hivyo hivyo, nafikiri mnaziona vizuri. Kuna mwingine kavishwa kama suruali, then yani kama ka island fulani hivi, hata suruali ina maji kama nusu, then tumajani tumeota, then kwa chini miguuni pia raba alizozivaa zimeota tumajani. It's unique, yani kuna namna zinaonekana kama zina, yani majani yaliyowekwa mule ni kama ni, yani ni yana uhai ama yanaendelea kugrow. It's something good. Nilivyokiona nilivutiwa nacho na nikasema kwa nini nisishare na nyie wanangu wa nguvu, alafu mniambie nyie mmeuonaje ubunifu huu ambao Vogue wametoa ama wamewavalisha models wakaja kutuonesha ubunifu wao huu wa mavazi. Nataka unipe comment, umezionaje hizo nguo? Tusi rate kwenye upande wa kupendeza, no, tu rate kwenye upande wa creativity, Umeionaje creativity ya hizi nguo? Unaona ni nzuri pia ubunifu huu ambao nafikiri haujawahi kufanywa na mtu mwingine. And what's your comment on these clothes ulivyoziona, the way walivyobuni ili vazi, yani unawarate ngapi tu ngapi kwenye upande wa creativity?
So wanangu, mimi nawashukuru sana kwa sababu mmechukua time yenu kuicheck show mwanzo hadi mwisho, lakini nachokuomba ni kusubscribe kwa YouTube channel, lakini kudrop your comment kwenye show nzima, unaambia ni story ipi ambayo imekugusa sana, ama una comment ipi kati ya hizi story zote, mambo ya sexual assault, mambo ya mtu kupewa dili ya mamilioni na mabilioni ya hela kikwetu kwetu hapa, ili arudi tu kwenye uhalisia wa movie ama atokee kama character kwenye ile movie. Lakini pia kwenye story ya movie pia utaniambia kama ushawahi kucheck Morbius ama bado. Utanipa rate ukienda kuicheck pia una rate ngapi tu ngapi, lakini kama ushawahi kuicheck pia utaniambia hiyo movie imekaaje. Then mimi nitaruka na comment yako the next show. Usisahau kutufollow kwenye social media za kwetu, Instagram, Facebook and Twitter. Tupo kama Adventure247 TV and my name is Chika. Nipo Instagram kama Chika_14. So till next Saturday and bye bye.